Naam, alasiri njema mtazamaji, leo ikiwa ni Jumaa tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu 2023, karibu sana kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Tuko na taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, bila shaka tukupashe na yale yanayogonga vichwa vya habari alasiri ya leo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze na tanzia ambapo miili ya watu watatu kati ya watu wanane wanaokisiwa kufa maji jana usiku mwendo wa saa 5 wakivuka mto Muoni katika upande wa Mbitini, kaunti ya Makueni imepatikana hii leo takriban kilomita kadhaa hivi kutoka eneo la mkasa. Mwili wa kwanza wa mwanamke wa umri wa miaka 63 umepatikana kando ya mto huo wa Muoni katika kijiji cha Ndivuni, takriban kilomita 40 hivi kutoka eneo la mkasa, huku miili ya wengine wawili ikipatikana kilomita 70 hivi kutoka maeneo ya Kavete karibu na barabara ya kutoka Makindu kuelekea Wote.
Ila andũ ma mũciĩ ma certain.
Sasa kufika kwa mto nikatamba tu kidogo, nikaenda nikakuta mahali kulikuwa na unyevunyevu tu umewekwa na maji. Shauri maji ilikuwa nyingi kwa mto. Sasa kuangalia hivi nikakuta, nikaona tu mtu kitu kimelala. Sasa nilipoangalia nikaangalia tu kwa uangalifu, nikaona ni mtu, lakini sikutambua kama ni mwanamke ama ni mwanaume. Alikuwa amelala kifundifundi. Sasa saa hiyo hiyo tu sikufanya lingine tu, nilimpigia chief wa area Bwana Ndunda.
Hao wanawake na mwanaume walikuwa wanavuka mto ni kama kilomita 40, na tunatarajia kwa sehemu zenye ziko chini hapa Ndunguni inaweza uwezekano mkubwa wa kupata hizo miili zingine kwa sababu maji yamekuwa chini, na tunaarifu wale wako maeneo za chini waendelee kutupasha habari kwa namba yetu ya emergency yenye ni 0715 486 141, na tuendelee kushirikiana.
Na mama kweli mtazamaji, bila shaka.